Baada ya Michael Olise kuhusishwa na Real Madrid, alifuta picha zake zote za Instagram, na wakati huo World Cup ndio ilikuwa inaanza tu, dunia nzima tukajua kwamba here we go, Michael Olise anatua Real Madrid. Ghafla tukaanza kumuona anaposti picha za namna hii, low quality zenye muundo wa TV za kizamani. Basi watu tukawa tuelewi, kila mtu anasema la kwake. Michael Olise alikuwa anatafuta attention, yani kila mtu alikuwa anasema la kwake tu, lakini ukweli ni kwamba my brother Michael Olise, mpiga picha wake ambaye ni mwanadada slash wa kike, alizuiliwa kuingia Marekani kwa sababu ya ishu za visa. Basi akiwa nyumbani kwake, dada huyu akaamua kufanya kazi yake kwa staili ya kitofauti kabisa. Akawa anapiga picha za mechi za Michael Olise kutoka moja kwa moja kwenye TV yake, kisha anamtumia Michael Olise ili kumsapoti mpiga picha wake. Michael Olise akaamua kufuta picha zake zote za Instagram na kuanza kuposti picha hizi ambazo tunaziona. Kwa hiyo hii ndiyo maana halisi ya Michael Olise kuposti hizi picha na kufuta zile picha zote za zamani. So Michael Olise kwa kweli ameonyesha upendo, support, kuthamini na loyalty ya hali ya juu bro, kwamba mwanangu, hata kama umezuiwa kuingia kwenye World Cup, mimi nitakusapoti. Fanya kazi huko huko, mimi na support kazi yako. My brother, I ain't gonna lie, you deserve respect bro, big respect Michael Olise.